Nipo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na Mustafa Simba akija kushuhudia mchezo dhidi ya Fountain Gate. Pengine tuzungumze naye. Kwanza, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo ni mazuri, mambo ni bulbul tunasema.
Mmejiandaaje leo kumtazama mnyama Simba mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Yeah. Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri. Mimi na imani wa kila mchezaji yuko na hali ya mchezo. Leo ni kwenda tunaenda kutengeneza kipigo. Yaani kipigo cha kutosha. Wiki msishangae leo. Wiki msishangae.
Kipigo hicho mnaenda kupiga wachezaji 8.
Kwani sheria hairuhusu? Sina ruhusu. Kama hairuhusu sawa, basi mechi haitochezwa. Ila kama inaruhusu mechi itachezwa. Hiyo mbona liko wazi tu. Kwa wasubirie tu na wasitafute sababu kusema sisi kama sheria hairuhusu tunawaomba tu mechi isichezwe.
Tetesi ziko nyingi sana za mchezo huo, huenda watu wakajivunja na mchezo usimalizike dakika 90.
Mimi sifikiri kama itakuwa hivyo. Basi kama watakuwa wanafanya hivyo bora wasicheze, wasiingize timu kabisa moja kwa moja ili tujue moja.
Na kuna mawili, ukivunjwa aidha mtu apewe alama 3 ama wakapangiwa mchezo huo ratiba siku nyingine.
Yaani wale hata leo wasicheze, kufa watakufa tu. Mimi ningependa zaidi binafsi wacheze wakiwa wametimia ili tuondoe nini lawama. Simba ni bora, hilo liko wazi. Sema kuna baadhi ya watu tu wanataka kuifaisha Simba ionekane mbovu sana. Kwa mechi mbili mnaweza kuizungumza Simba eti ina ubora gani sijui mara hivi. Mechi mbili tu. Niambie ukiondoa msimu wa mwaka jana ambao tumeshinda ugenini na CS Sfaxien, msimu gani wa kimataifa ambao tulishinda ugenini? Si hakuna zaidi ya mwaka huu. Simenielewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, simenielewa? Yaani sisi miaka yote tunafanya vizuri kimataifa, nyumbani tunatumia uwanja vizuri. Kwa hiyo kushinda ugenini inatokea tu kwa Simba. Simenielewa? Kwa hiyo huwezi kuihukumu Simba kwa sababu ya mchezo wa juzi. Mimi na imani Simba ni bora. Sema kuna watu wanatengeneza tu ionekane Simba ni mbovu, Yanga African Modern Taarabu ionekane mzuri. Vitu ambavyo havipo.
Bwana Mustafa, mapema sana kocha mlimwamini mkamwacha asajili timu, lakini amewasajilia kawaachieni. Haya, endeleeni.
Sisi mimi nasema tu mimi namtakia maisha mema huko alikokwenda. Simba ni kubwa kuliko kocha, Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Mimi namtakia maisha mema.
Mlikuwa mna imani sana Fadlu Davids, huenda mkamalizana naye msimu. Pengine kama mashabiki hii mmepokeaje?
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu ndo muda wake ushafikia tamati. Tunamshukuru binafsi, namshukuru pale alipotufikisha. Sijawahi kuona mashindano nini finali ya CAF. Nimeiona kupitia kocha akiwa yeye kocha wa CAF Confederation. Tena kwa macho yangu, sio labda kusimuliwa. Zanzibar pale nimeenda kushuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo namshukuru binafsi na namuombea huko alikokwenda apate kazi, apate maisha mazuri kama alivyotufanyia sisi na kule kawafanyia vitendo zaidi ya vile. Hii Simba itabakia kuwa Simba, kuondoka kwake Yesu labda ndio mwisho. Hamna, Simba itabakia kuwa Simba na Simba itabakia kuwa bora. Sielewa. Kwa hiyo mashabiki wenzangu wasiingie kwenye mifumo ya watu, propaganda ambazo hazipo kwenye mpira. Tuwasikilize viongozi wanahitaji nini, tuwaunge mkono. Msemaji wetu, msemaji mzuri kabisa kuwahi kutokea Afrika mzima. Ila kuna baadhi ya watu tu wanataka kuleta ushamba kuanza kumwataka Ahmed Ally.
Ushamba gani huo?
Unamwataka Ahmed Ally utakuwa unajitambua kweli? Hivi wewe Simba inafungwa mara 6. Ubingwa mara 4 tunakosa. Ahmed Ally ushawahi kusikia anatukana mwandishi yoyote?
Hapana.
Hajawahi kutukana. Akitoka ndani mle. Hata ile mechi ya juzi ya Ngao sikaongea na waandishi vizuri, lakini msimu ulioisha pale wakati wanalamishwa Bolokomni, Yanga African Modern Taarabu, Eliza kama aliongea na waandishi, si mabouncer walimzuia. She, Ahmed Ally atabakia kwa Ahmed Ally. Kwa mshabiki wa Simba Sports yoyote yule anamsema vibaya Ahmed Ally, basi huyu anatakiwa akapimwe akili Mirembe au apelekwe Mirembe akaangaliwe akili yake.
Na bado mna imani na timu yenu mpaka sasa?
Sio tuna imani Simba ni bora, nisikilize. Sio imani. Simba ni bora. Msimu ulioisha tulikuwa na
Licha ya kufungwa mara 6 mfululizo na watani, lakini bado mashabiki imani kubwa sana kwa wekundu wa Msimbazi.
hivi sio vitu vya ajabu kwenye mpira. Yaani kwa Simba na Yanga, kama una historia nayo kwa Simba na Yanga, mimi mbona vitu vishatokea na miaka na miaka.
Si cha ajabu kumbe. Nakwambia Simba hamna kitu unachokikosa kwa msimu huu na unapigwa nje ya ndani.
Nakwambiaje? Kama ukizifuata historia yao, sisi tushafunga hata wamekaa zaidi ya miaka 8 hawajatufunga. Hivyo vitu vya kawaida, si umeelewa? Yaani kwa hizi timu, kama unazijua hizi timu, huwezi kutukana kiongozi, huwezi kutukana sijui nani. Kama unazifuatilia historia hizi timu. Hizi timu sisi tumechukua mara 5 mfululizo, unakubali unakataa? Yanga African Modern Taarabu achukua mara 5 mfululizo. Sikoshe kuchukua. Sisi katika hii misimu 8, minne nimechukua mimi, minne kachukua yeye. Wewe utakataa hilo? Kwa hivyo ndio vitu vya yani wewe tuzungumze Simba iko nafasi ya 5. Tuye Huko nafasi ya 5 kiafrika tunafanya kitu gani?
Sawa. Sawa, huko tunakwenda mbali sana Mustafa.
Yeah.
Sawa, mimi nimekubaliana. Kwa hiyo wao wanasema wanakwenda kukufunga mara 10 mfululizo. Na hapo umezungumza ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo uko tayari hata hizo mara 10 ni mambo ya kimpira tunabaki.
Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno tu. Kunifunga mara 10 hawezi.
Walizungumza mara 5 zikafika, mara 6 zimefika.
Ndio nakwambiaje? Hayo maneno tu. Mechi ya juzi mwenyewe umeiangalia. Mechi ya juzi ilikuwa ina mazingira mabovu, simenielewa. Siwezi kuizungumzia, tunasema tugange yajayo.
Na nani mlizungumza ya dabi ile ya kombe lile iko uwanjani?
Na ile mimi nakwambiaje, mechi ikiisha siwezi kumlaumu mtu. Mimi na imani kwamba wachezaji wangu wamepambana. Mechi ya juzi ni sisi wenyewe tu tumeshindwa kutumia nafasi.
Kumbe ni nyinyi wenyewe mmekiri.
Tumeshindwa kutumia nafasi.
Na sio kelele kwa refari au nani. Goli la offside.
Sasa nikwambie, ngoja nikwambie. Haya, mimi nikwambie goli la offside itabadilika matokeo? Haiwezi kubadilika matokeo. Yaani matokeo yatabakia kwa vile vile. Simenielewa?
Kama ilivyokuwa goli la kijili la kujifunga likabaki vile.
Ndio vile vile tu yani, huwezi kubadilisha matokeo.
Bwana, shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.